Naam, Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa wa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, nikukaribishe tena katika kipindi chetu cha Utatu Mtakatifu. Mimi ninayezungumza nao ninaitwa Mchungaji Godliven Maximilian Ngesi. Kabla hatujaanza jambo lolote kabisa, nikukaribishe tuweze kualika uwepo wa Mungu kwa njia ya maombi. Baba yetu mwema na Mungu mtakatifu ishie juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa kutupa nafasi nyingine tena ya kuweza kujifunza siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya mtazamaji ambaye anatazama kipindi hiki cha Utatu Mtakatifu. Naomba yale yote ambayo umekusudia aweze kuyaelewa yakaweze kufahamika kwake, na neema yako ikazidi kuwa pamoja naye, kwa kuwa tunaomba kupitia jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Karibu katika kipindi chetu cha siku hii ya leo ambacho kina kichwa kinachosema nafsi zote zimefunuliwa kwa jina Bwana. Tunaendelea kuangalia jinsi ambavyo maandiko matakatifu yametufunulia juu ya uwepo wa nafsi tatu za kiungu, nafsi tatu za milele, kwa maana ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na ni kwa jinsi gani Biblia inatufunulia nafsi hizi tatu zote zina asili ya kiungu, kwa maana kwamba zimefunuliwa kwa sifa za kiungu. Somo lililopita tulikuwa tunajifunza ya kwamba nafsi zote tatu zinaitwa Baba. Tuliona nafsi ya Baba yenyewe ndiyo nafsi ya kwanza katika uungu au katika Utatu Mtakatifu. Baba ni nafsi ya kwanza, lakini Biblia inatufunulia kulingana na sifa za asili za kiungu za Yesu pamoja na Roho Mtakatifu, na wao pia wanaitwa Baba. Kwa mfano, ukisoma Isaya sura ya 9 mstari wa 6, neno la Mungu linapomtambulisha Yesu, anatambulishwa kwa sifa zifuatazo. Moja, anatajwa ni Mungu mwenye nguvu. Lakini pili, anatajwa yeye ni mshauri wa ajabu. Tatu, anatajwa yeye ni mfalme wa amani. Na nne, anatajwa yeye ni Baba wa milele. Kwa nini Yesu ambaye si nafsi ya kwanza Baba aitwe Baba? Ni kwa sababu ya sifa zake za kiungu, ana asili ya uungu. Lakini Isaya 63 na yenyewe pia inamtaja Roho Mtakatifu kama Baba. Ametajwa pale kwa sifa zake za kiungu. Anaposema Roho Mtakatifu alihuzunika, akapigana nao, akawageukia. Baada ya kupigana nao, anasema wakahuzunika, wakazikumbuka siku za kale za Musa mtumishi wa Mungu. Baadaye wanalia, wanasema, si wewe ambaye ulituhurumia, ziko wapi huruma zako? Na ndipo wanamtaja kwa kudhihirisha hivyo, wanasema, je, wewe si baba yetu? Kwa hivyo Biblia inamtaja Yesu kama Baba, lakini pia Biblia inamtaja Roho Mtakatifu kama Baba. Si kwamba wanachukua nafasi ya Baba. Wanapotajwa Baba ni kulingana na asili yao ya kiungu. Kumbuka ile maana ya neno Baba kama ambavyo tulijifunza. Tulijifunza Baba katika Biblia inafunuliwa kwa Kiebrania ni Patel, lakini kwa Kiaramaik au kwa Kiaramu inafunuliwa ni Aba, kwa Kiyunani au Kigiriki ni Patel. Na yote hiyo inafunua maana ifuatayo: moja, mtoa uhai; lakini mbili, mtunzaji; tatu, mtangulizi; nne, mwenye uwezo wa kuumba; lakini tano pia inafunua juu ya mwandamizi. Sifa hizi zote zimefunuliwa kwa Baba, kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana Baba wa mbinguni anaitwa Baba, lakini pia kwa sababu ya sifa zake Yesu naye anaitwa Baba, vivyo hivyo kwa Roho Mtakatifu. Hivyo karibu sana katika kipengele hiki muhimu ambacho kinafunua nafsi zote tatu zinaitwa kwa jina la Bwana. Hiki ni kipengele cha muhimu kwa sababu jina hili Bwana hajaitwa kiumbe. Jina hili Bwana ameitwa Mungu peke yake. Na tutaona jinsi Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wote wanavyoitwa Bwana. Bwana ni moja kati ya majina mengi ambayo yanafunuliwa katika Biblia yakimzungumzia Mungu wetu. Kumbuka jambo hili, kila jina ambalo limefunuliwa kwa Mungu lina maana yake na lina umuhimu wake. Linafunua uwezo wake wa kiungu, lakini pia linafunua tabia yake yeye kama Mungu. Kwa hivyo jina hili Bwana na lenyewe linafunua juu ya uweza wake wa kiungu, linafunua jinsi alivyo na mahusiano na jamii ya wanadamu, linafunua jinsi alivyo Mungu mwenye kufanya maagano na taifa lake au watu wake. Kwa mara ya kwanza kabisa jina hili Bwana limetokea katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema hivi: hivi ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo jina Bwana linatokea hapa katika Mwanzo 2 fungu lile la 4. Na jina hili Bwana kwa Kiebrania ni jina Yahwe. Sasa jina Yahwe lilikuwa linaandikwa kwa herufi 4. Herufi ya kwanza ilikuwa ni Y, herufi ya pili ni H, herufi ya tatu W na herufi ya pili ya nne H. Yahwe, likionyesha juu ya utakatifu wake. Yahwe au Yehova kimsingi ndio jina hilo hilo linalotufunulia ukweli ya kwamba yeye ni yeye anayeishi milele. Sasa jina hili Yahwe linafunua juu ya ukweli ufuatao. Moja, yeye anaishi milele, hategemei kiumbe chochote katika kuwepo kwake. Lakini jambo la pili, yeye anajitosheleza. Ukisikia Mungu anaitwa Bwana, maana yake anafunua yeye ni Yahwe au Yehova. Maana yake ni kwamba yeye anaishi pasipo kutegemea kiumbe chochote. Lakini jambo la pili, anajitosheleza, self-existence one and self-sufficient. Mambo mawili ya msingi juu ya jina Bwana. Moja, anajitegemea, hategemei chochote kutoka kwa kiumbe ili aendelee kuwepo au aishi. Yeye anaishi kwa uhai au kwa uzima ulio ndani yake. Hajaumbwa, uncreated one. Hakuna mwanzo katika yeye. Lakini jambo la pili, Mungu anajitosheleza. Kwa hivyo anavyotajwa kwa jina Bwana inafunua maana hizo kubwa mbili. Kitabu cha Matendo 17 mstari wa 25, neno la Mungu linasema hivi: wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Angalia fungu hilo linaeleza ya kwamba Mungu ni mpaji wa pumzi, Mungu ni mpaji wa uzima, Mungu ni mpaji wa vitu vyote. Na limeanza kwa kusema hategemei kitu chochote kutoka kwa mwanadamu. Kwa hivyo anapotambulishwa kwa sifa yake ya kutotegemea kitu chochote, Biblia inamtambulisha kwa jina Bwana, Yahwe au Yehova. Ndiyo maana hiyo. Sasa jina hili la pekee la Mungu lilitolewa ili kukazia ukweli kwamba yeye anajitosheleza, lakini pia yeye anajitegemea kikamilifu kabisa katika kuwepo kwake, hategemei kitu chochote. Yahwe ni jina la Mungu wa Israeli ambalo linawakilisha matamshi yale manne niliyokuambia, Y, H, W pamoja na H. Kwa Kiebrania yanaitwa Tetragrammaton. Ni jina ambalo lilikuwa linaonyesha utakatifu wa Mungu. Hata wale waandishi wake waliokuwa wakienda kuliandika jina hili, wakianza tu ile herufi ya kwanza Y, wanatumia kalamu. Nitumie lugha hiyo ili tuweze kuelewa. Kile kitu wanachotumia kuandikia labda ni kalamu, wanaandika alafu wanaenda kutawadha au wanaenda kuoga kwa sababu wasije kujitia unajisi. Wakirudi tena wanatumia kalamu nyingine tena kuweka herufi ya pili. Yote ilionyesha utakatifu wake. Yahwe ni jina la Mungu. Sasa kitabu cha Kutoka sura ya 6 mstari wa 2 nitaenda mpaka wa 6. Biblia inasema hivi: na zaidi ya hayo nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli ambao Wamisri wanawatumikisha, nami nimelikumbuka agano langu. Basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Wamisri. Yehova maana yake ni Mungu anayefanya maagano, the God giving covenant. Kwa hiyo ni Mungu ambaye anatunza maagano na anayakamilisha maagano. Ndio maana anatambulishwa kwa jina Yehova. Na hilo jina Yehova halina utofauti na Yahwe. Na ndio kwa Kiswahili sasa, kwa Kiingereza likaitwa Lord. Alafu kwa Kiswahili lilipotafsiriwa linaitwa Bwana. Jina Yehova Linatokana na neno la Kiebrania linalomaanisha mimi ndiye. Mungu alipokutana na Musa kwenye kichaka kilichokuwa kinawaka moto, Mungu alijitambulisha kwa jina hili. Sasa twende katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 14 na wa 15. Neno la Mungu linasema, mimi niko ambaye niko, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Mungu akamwambia Musa, waambie watu hivi, Bwana, yaani Yahwe, Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu milele, nalo ni ukumbukumbu langu katika vizazi vyote. Kwa hivyo Mungu alipokuwa anajidhihirisha kwa Musa, Musa alimwambia, sasa nikienda niwaambie huyu Mungu ambaye amenitokea na amenituma kwenu, jina lake ni nani? Mungu akamwambia, nenda uwaambie mimi niko ambaye niko. Ndiye aliyenitokea Musa na ndiye aliyewatuma. Kwa hivyo mimi niko linamaanisha Yehova, yeye anayejitegemea katika kuwepo kwake, yeye anayejitosheleza katika kuwepo kwake, hategemei kiumbe wala kitu chochote katika kuwepo kwake. Anaishi kwa uhai ulio ndani yake, unborrowed, original. Uhai kwake ni original, ni halisi. Uhai kwake si wa kuazimwa, ni halisi, na anaishi kwa uhai ulio ndani yake. Na kutoka ndani yake yeye ndiye anayeumba viumbe na kuwapatia uhai, kwa sababu yeye ni Mungu wa uzima, ni Mungu wa uhai. Sasa tukifahamu maana ya jina Bwana kama lilivyofunuliwa, linavyotuonyesha kwamba ni Yahwe au Yehova. Sasa twende katika kujifunza juu ya nafsi hizi tatu. Baba ameitwa kwa jina la Yahwe au Yehova. Mwana ameitwa kwa jina la Yahwe au Yehova. Roho Mtakatifu pia ameitwa kwa jina la Yahwe au Yehova. Kwa lugha rahisi, kila nafsi imeitwa Bwana. Wengine wamekuwa wanadhani jina Yehova linamaanisha ni Mungu Baba peke yake. Jina hili Yehova wanashiriki wote watatu, nafsi zote tatu. Baba anaitwa Yehova, Mwana anaitwa Yehova, Roho Mtakatifu naye anaitwa Yehova. Sasa tuangalie jinsi maandiko yanavyotufunulia ukweli huo, tukianza na Baba katika kitabu cha Luka sura ile ya 10 mstari wa 21. Biblia inasema, saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Hapa Biblia inatufunulia Baba anaitwa ni Bwana wa mbingu na nchi. Kwa hivyo yeye ni Yehova, yeye ni Yahwe, huyo ni Baba. Fungu lingine ni katika Mathayo sura ya 9 mstari wa 38. Neno la Mungu linasema, basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Huyu ni Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake, anasema mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Mnachopaswa kufanya, muombeni Bwana wa mavuno. Kwa hivyo Baba anatambulishwa kama Yahwe, kama Yehova, kama Bwana ambaye ni Bwana wa mavuno. Lakini sio tu Baba, hata Mwana na yeye anaitwa ni Bwana. Biblia iko bayana kabisa katika kitabu kile cha Luka sura ya 10 mstari ule wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi: basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji, kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Kwa hivyo Biblia inamtambulisha Yesu na yeye kama Bwana. Yesu na yeye anatambulishwa kama Yehova. Na kimsingi yeye alieleza kwa uwazi. Ukisoma hata Yohana sura ya 8, wakati Wayahudi wanabishana naye, wanamwambia wewe umezaliwa hivi juzi, unatuambia umemfahamu Ibrahimu? Yesu anawaambia mimi niko. Anasema kabla Ibrahimu hajakuwako mimi niko. Hiyo neno mimi niko ni ile ya Kutoka 3 fungu la 14, ambapo Mungu anamwambia Musa, nenda kawaambie wana wa Israeli mimi niko amenituma kwenu. Kwa Kwa hivyo Yesu na yeye anatambulishwa ni Bwana, na hilo jina Bwana linamaanisha ni Yawe, linamaanisha ni Yehova. Kwa hivyo Yesu na yeye kama vile Baba, na yeye anaitwa Yahwe, na yeye pia anaitwa Yehova, maana yeye na yeye ni Mungu. Fungu lingine ni kitabu cha Mathayo 7 fungu la 21, neno linasema si kila aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Mathayo 12 mstari wa 8, kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Kwa hivyo kama ambavyo Baba anaitwa ni Bwana, Mwana na yeye anaitwa Bwana. Hiyo inatuongoza tufahamu ya kwamba hizi ni nafsi za kiungu, kwa sababu jina Bwana ni Mungu peke yake anayeitwa Bwana. Na Bwana tunayoongelea hapa ni ile inayoanza na herufi kubwa, au Bwana ambayo imeandikwa kwa herufi kubwa zote, ikifunua maana ya jina Yehova au Yahwe. Sasa tukifahamu hivyo, hata Roho Mtakatifu pia na yeye anaitwa Bwana. Roho Mtakatifu pia na yeye ni Yehova. Roho Mtakatifu na yeye pia anaitwa Yahwe, maana ni Mungu. Twende pamoja katika kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari ule wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi: katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi. Zingatia hiyo. Isaya anasema alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi. Tumfahamu huyu Bwana ni nani aliyekuwa ameketi? Je, ni Baba? Je, ni Mwana? Je, ni Roho Mtakatifu? Biblia itatuambia kwa bayana kabisa. Anasema alimuona Bwana ameketi kwenye kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo la vazi lake zikalijaza hekalu. Fungu la 8, baada ya malaika kuitana kusema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu Mwenyezi. Sikiliza sasa, huyo Bwana aliyekuwa ameketi katika kiti cha enzi anatamka maneno haya. Kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Kwa hivyo Biblia inatuambia Bwana aliyekuwa ameketi katika kiti cha enzi ndiye Bwana anayezungumza katika fungu la 8, na ujumbe wake anaueleza. Ukisoma fungu la 9 anasema, nenda ukawaambie, fulizeni kusikia lakini msifahamu, fulizeni kuangalia lakini msione, maana watu hawa wamekuwa na mioyo migumu. Sasa ili tuweze kumfahamu huyo Bwana aliyefunuliwa hapo, anayezungumza, anasema ni mtume nani ataenda kwa ajili yetu, lazima twende katika kitabu cha Matendo ya Mitume, maana Mtume Paulo anaeleza kabisa huyo Bwana aliyekuwa ameketi kwenye kiti cha enzi, huyo Bwana anayesema ni mtume nani, naye ni nani atakayeenda kwa ajili yetu, anaeleza ni nani. Matendo ya Mitume sura ile ya 28 na nianzie mstari ule wa 25. Neno la Mungu linasema, na walipokuwa wapatani wao kwa wao wakaenda zao. Paulo alipokwisha kusema neno hili moja, ya kwamba Roho Mtakatifu, zingatia hiyo, alinena vema na baba zetu. Alinenaje? Kwa kinywa cha nabii Isaya, fungu la 26, akisema, enenda kwa watu hawa ukawaambie, kusikia mtasikia wala hamtafahamu, na kuona mtaona wala hamtatambua. Ujumbe anaozungumza Roho Mtakatifu hapa ndio ujumbe ulioandikwa katika Isaya 6 fungu la 9. Furizeni kusikia wala msifahamu, furizeni kutazama wala msijue. Roho Mtakatifu ndiye aliyekuwa akinena. Yule Bwana anayesema nikasikia sauti ya Bwana akinena ni Roho Mtakatifu, sio Baba na wala sio Mwana. Hii ni kauli ya kiungu inayomfunua Roho Mtakatifu kama Bwana. Ndio maana anasema nilisikia sauti ya Bwana akinena. Matendo ya Mitume sura ya 13 fungu la kwanza anaeleza pia. Biblia inasema, basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Hapa sasa Roho Mtakatifu anafunuliwa, anafanyiwa ibada. Tuliangalia katika masomo yaliyopita, nafsi zote zinaabudiwa. Na hapa Biblia inatuonyesha wanafunzi wa Yesu walikuwa wakimwabudu Mungu, walikuwa wakimtumikia, na kwa kufunga na kuomba Wakifanya ibada kwake ndipo anazungumza. Anasema walifanya ibada kwa Bwana, ndipo akazungumza akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli. Hapa anataja Bwana kwamba walimfanyia Bwana ibada. Roho Mtakatifu anatajwa kama Bwana. Kusoma Luka 4:18, neno la Mungu linasema, Roho wa Bwana yu juu yangu kwa kuwa amenitia mafuta. Sasa hilo fungu ili tuweze kuelewa jinsi Roho Mtakatifu anavyoitwa Bwana, twende katika Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu kwa sababu Bwana amenitia mafuta. Kwa hiyo katika Luka anasema Roho ya Bwana amenitia mafuta. Katika Isaya anasema Bwana amenitia mafuta, maana kinachozungumzwa ni kile kile. Roho Mtakatifu anaitwa pia Bwana. Fungu lingine linaeleza kwa uwazi ni Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 17. Neno linasema, basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Maandiko yanatuweka wazi kabisa ya kwamba kama vile Baba anavyoitwa Bwana, kama vile Mwana anavyoitwa Bwana, vivyo hivyo Roho Mtakatifu anaitwa Bwana. Na ndio maana tunapata fundisho la Utatu Mtakatifu, maana ni nafsi tatu ambazo zote kwa pamoja zina asili ya kiungu, zote kwa pamoja zimefunuliwa katika sifa za kiungu. Katika somo letu la leo, Biblia inatuweka wazi ya kwamba Baba anaitwa Bwana, na hapa ametajwa ni Bwana wa mbingu na nchi, yaani yeye ni muumbaji, lakini pia ametajwa yeye ni Bwana wa mavuno. Yesu Kristo naye anatajwa ni Bwana, anasema Bwana alituma watu watangulie kule atakakoenda. Yesu Kristo anasema si kila atakayeniita Bwana Bwana hata ulisi uzima wa milele. Roho Mtakatifu na yeye anatajwa ni Bwana. Anasema Roho wa Bwana amenitia mafuta. Isaya anasema Bwana amenitia mafuta. Isaya pia anaeleza katika Isaya 6 anasema Bwana aliketi katika kiti cha enzi na Bwana akasema ni mtume nani, naye ni nani atakayeenda kwa ajili yetu? Ukisoma Matendo pia anaeleza kwa bayana ya kwamba wanafunzi walikuwa wanamfanyia Bwana ibada, na kumfanyia Bwana ibada na kufunga, ndipo Roho Mtakatifu akazungumza akasema nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia. Na tumeona fungu la mwisho hapa, Biblia inasema Roho ndiyo Bwana, yaani Roho Mtakatifu ni Bwana, anafunuliwa ni Bwana. Wamekuwepo watu ambao wanasoma fungu hili wanasema kwamba fungu hili linamuelezea Yesu Kristo. Sio kweli. Fungu hili linatuambia ni Roho Mtakatifu. Ndio maana anasema basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Anaelezwa Bwana ndiye Roho, Bwana ni Roho Mtakatifu, na mahali alipo Roho wa Bwana ni mahali penye uhuru. Kwa hivyo Bwana ni jina ambalo limefunuliwa kwa Baba, lakini pia kwa Mwana na hata Roho Mtakatifu. Na hiyo inatufanya tufahamu ya kwamba nafsi zote tatu zimefunuliwa kwa jina hili Bwana, ambalo kimsingi linamaanisha Yawe au Yehova, jina lililotajwa katika utakatifu wake likionyesha jina la Mungu. Mungu akubariki sana na asante kwa kufuatilia kipindi cha siku ya leo cha Utatu Mtakatifu. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kingine, na kualika katika kipindi kinachofuata tutakapokuwa tukiendelea kuangalia nafsi hizi tatu, jinsi ambavyo maandiko yamefunua ya kwamba zinafunuliwa katika uwepo wa kiungu. Mungu akubariki na tuweze kufunga kwa ombi. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu ishie juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa kutupa nafasi nyingine tena ya kujifunza siku hii ya leo. Leo umetufundisha ukweli mwingine tena ya kwamba nafsi hizi tatu zinaitwa Bwana. Baba anaitwa Bwana, Mwana anaitwa Bwana na Roho Mtakatifu naye anaitwa Bwana. Tusaidie tufahamu ukweli huu na hatimaye tukauamini, tukaandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele. Neema yako yatosha. Mbariki mtazamaji, kwa kuwa tunaomba kupitia jina la Yesu Mwokozi wetu, amen.